Kuna topic mpya ambayo ningependa niwe nayo, lakini ni mwendelezo wa topic ya Roho Mtakatifu wa Bwana. Nataka nifundishe kuhusiana na kusikia, kupambanua, lakini pia kuitii sauti ya Roho Mtakatifu wa Bwana. Watu wengi wamefundishwa kuomba sana, lakini hawajafundishwa kuhusiana na kuisikia sauti ya Roho Mtakatifu. Ndio maana utashangaa kwamba mtu anaweza kuwa ni muombaji sana, lakini ukimuuliza ni nini ambacho umekipata kupitia kwa maombi yako, inakuwa yule mtu aweze kueleza ni nini ambacho amekipata. Na hii inatokana na kuwa huyu mtu anajua kuomba, sikatai. Na maandiko anasema ya kwamba ombeni nanyi mtapewa, tafuteni nanyi mtaona, bisheni nanyi mtafunguliwa. Lakini kuomba hakutoshi kama masikio yako ya kiroho hayatakuwa na uwezo wa kusikia Mungu na kusikiliza ukajua kweli kile ambacho nilikuwa nakiombea, je, nimekipata? Hapo ndio kuna changamoto. Ukisoma kwenye kile kitabu cha Amosi mlango wa 3 na mstari wa 7, maandiko yanasema ya kwamba kwa maana Mungu hatofanya jambo lolote pasipo kuwafunulia watumishi wake. Wewe ni mtumishi wa Mungu kwa sababu Mungu alikuleta hapa duniani ili umfanyie kazi. Kuna kitu ambacho kilimshawishi Mungu ili akulete hapa duniani, na hicho kitu ndio kitamfanya Mungu aweze kukusikiliza kwa lolote lile. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini akikusikiliza akupee majibu. Sasa kwenye kile kitabu cha Yohana mlango wa 10 na mstari wa 27 na 28, maandiko yanasema ya kwamba kondoo wangu wasikia sauti yangu, nao wananifuata. Kwa hivyo kitendo cha hawa kondoo kumfuata mchungaji kimetokana na kuwa hao watu ama hao kondoo wameweza kusikia sauti. Kwa hivyo kama itatokea kwamba kuna kondoo ambaye hajasikia sauti, ujue kwamba yule kondoo ataachwa. Ujue kwamba yule kondoo ataachwa na baadaye atamilikiwa na mbwa mwitu. Maandiko yanasema ya kwamba nitawatuma ama nimewatuma kama kondoo katikati ya mbwa mwitu. Kwa hivyo kondoo wanaozungumziwa hapa ni wewe na mimi, mtu ambaye ameokoka, mtu ambaye amempokea Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yake, ndiye mtu ambaye tunazungumzia mahali hapa. Kwa hivyo kila mtu ambaye ameokoka anafaa kuwa na uwezo wa kusikia sauti ya Roho Mtakatifu wa Bwana. Lakini kama itatokea kwamba hautasikia Roho Mtakatifu wa Bwana ama hutasikia sauti ya Roho Mtakatifu wa Bwana, lakini ukaweza kuipambanua, yani ukajua hii sauti inaongea kuhusiana nini, ujue hapo ndio changamoto inatokeanga. Bwana Yesu asifiwe sana. Kila mtu akona namna ya vile ambavyo Mungu anamuongeleshanga. Kuna njia tofauti tofauti ambazo nitakuwa nazizungumzia hapa, zile ambazo Mungu anatumia ili kuzungumza na watu wake, zile ambazo Yesu anatumia ili kuzungumza na kondoo wake, zile ambazo Roho Mtakatifu wa Bwana anazitumia ili kuzungumza na wewe. Lakini sasa nataka nifundishe hizo njia, ukielewa kwamba lazima uwe na Roho Mtakatifu ndani yako ili akuzungumzie, ili akuongeleshe. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa kuna njia tofauti ambazo Roho Mtakatifu anatumia ili kuongelesha watu wake. Lakini ubaya zaidi ni kwamba watu wengi hawajajua kuipambanua sauti ya Roho Mtakatifu wa Bwana. Kuna mtu mmoja ambaye alikuwa anaitwa Samueli katika Biblia. Maandiko yanasema ya kwamba Ana alipomzaa mtoto wake anaitwa Samueli wa kwanza, alikuwa ameweka ahadi na Mungu. Alikuwa ameweka covenant na Mungu, akamwambia Mungu, kama ukinipea mtoto tu, yule mtoto mimi nitakupa. Ni bila shaka tu alitimiza ile ahadi, maana alipomzaa yule mtoto alimpeleka kanisani. Yule mtoto akalelewa kule na watumishi wa Mungu, akalelewa kutoka akiwa mdogo. Sasa akafikia wakati Mungu akawa anataka kumuongelesha, lakini changamoto ilikuwa ni kwamba alikuwa na uwezo wa kusikia sauti ya Roho Mtakatifu, sauti ya Mungu, lakini shida hakuwa na uwezo wa kuipambanua sauti ya Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana maandiko anasema, wapenzi, msiamini kila roho, bali zijaribuni hizo roho kwamba zimetokana na Mungu.
Kuna wakati mwingine shetani atakuongelesha, lakini kama una uwezo wa kuipambanua sauti, ujue kwamba utakuwa unaingia kwenye mtego wake. Kuna watumishi wengi wa Mungu ambao wametoa kafara za watu ambao hawajulikani, hawakuwa na makosa, kwa sababu walisikia shetani akisema ya kwamba mtu fulani ndiye mchawi, kumbe yeye sio mchawi, shetani amefanya tu kumsingizia. Lakini kwa sababu huyu mtu hajajua ni shetani ameongea, ni shetani anataka kutimiza yake, maana kazi ya shetani ni kuiba, kuharibu na kuua. Kwa hivyo kama ukitoa pepo ndani ya mtu, lakini ile pepo ikazungumza, ujue kwamba lengo yake itakuwa ni hizo kazi tatu. Sasa kuna watumishi wa Mungu wanaofanya deliverance, unashangaa kwamba wanasikiza sana mashetani, wanasikiza sana ile pepo ambayo imempagaa mtu kuliko vile ambavyo wanamsikiliza Roho Mtakatifu wa Bwana. Ujue kwamba yule aliyekuita ili kuifanya hiyo kazi ni Roho Mtakatifu, ni Mungu ndiye aliyekuita. Roho Mtakatifu ndio unafaa ufanye kazi naye, umsikilize kile anakuambia, lakini ukisikiliza shetani utaishia tu kudanganywa, na kuna watu ambao utaanza kuwaua, kuna watu ambao utaanza kuwakemea, kuna watu wengine ambao utaanza kuwatamkia mabaya, kwa sababu umesikiliza pepo ikakuelekeza kile ambacho unakifanya. Na ndiyo maana ni vizuri sana kila mtu ambaye ameokoka akajua kuisikia sauti ya Roho Mtakatifu wa Bwana. Kwenye hiyo kitabu cha Yohana mlango wa 10 27 mpaka 28, maandiko yanasema kondoo wangu wanasikia sauti yangu. Sasa mimi niulize swali, wewe ni kondoo wa Mungu? Kama wewe ni kondoo wa Yesu, ina maana kwamba utakuwa na qualification ya kwanza kwamba una uwezo wa kusikia sauti ya Mungu. Sasa shida kubwa ni kwamba siku hizi watu wamezibwa masikio yao na shetani, hawezi kusikia tena. Huyu mtu utashangaa kwamba anaweza akasikia uwepo wa mashetani wakati ule paka anapita juu ya paa ya nyumba, wakati ule ambapo paka anaanza kutoa masauti, wakati ule mbwa anaanza kubweka, unasema bila shaka huyu ni shetani. Wakati ule unaona ishara fulani, unaona unasema kwamba huyu ni shetani, inakuwa kweli ni shetani. Ina maana kwamba watu wamefundishwa sana kuhusiana kumsikiliza shetani, kuipambanua sauti ya shetani na kuitii sauti ya shetani kuliko vile ambavyo wamefundishwa kuisikiliza sauti ya Roho Mtakatifu, kuitii na pia kuipambanua sauti ya Roho Mtakatifu. Sasa leo ningependa nifundishe topic ambayo inasema kuitii ama kusikia sauti ya Mungu, kuipambanua lakini kuitii sauti ya Roho Mtakatifu wa Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama itatokea kwenye maisha yako utashindwa kuona, then ina maana kwamba itabidi utumie masikio yako ili kusikia. Sasa kama shetani atakuwa ameziba masikio yako ya kiroho, itatokeaje? Nilikuwa naelezea kuhusiana na mtu anaitwa Samueli. Samueli anaitwa na Mungu, lakini anapoitwa na Mungu kila wakati anakimbia kwa kuhani, anakimbia kwa Eli, anamwambia nimekuja kwa sababu umeniita. Eli anamwambia hapana, mimi sijakuita. Samueli anaenda analala tena, maana maandiko anasema ya kwamba alikuwa analala karibu na sanduku ya agano, mahali ambapo uwepo wa Mungu ulikuwa. Kwa hivyo sauti ya Mungu ilikuwa ni bayana. Anapolala tu, maana Eli alikuwa analala mbali kidogo, alikuwa naye amezeeka. Anapolala tu anasikia kuna sauti inamuita, anakimbia kwa Eli, anamwambia nimekuja kwa sababu umeniita. Eli aliposikia haya kile ambacho huyu mtoto anasema, ilibidi sasa akamwendea, ilibidi sasa akamwambia kwamba sio mimi nakuita, bali ni Bwana anakuita. Ina maana kwamba kuna watu wengi ambao ni kama Samueli siku hizi, kiasi kwamba huyu mtu anaweza akaongeleshwa na Mungu lakini asipate kuelewa. Unahitaji mtumishi wa Mungu ambaye atakufundisha namna ya kuisikia sauti ya Mungu, kuipambanua sauti ya Mungu, lakini kuitii sauti ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Najua umefundishwa sana kuhusiana na kusikia sauti ya shetani na kupambanua wakati ule shetani ama uwepo wa shetani uko karibu, lakini saa hii nataka tuungane ili nikufundishe kuhusiana na kuisikia sauti ya Roho Mtakatifu wa Bwana. Roho Mtakatifu wa Mungu anaongea kila siku na wewe, maana Mungu ni baba yako. Kwa hivyo ina maana kwamba kila wakati huwa anakuongelesha, lakini ama shida ile iko ni kwamba hausikii. Inawezekana hiyo shida uko nayo, Mungu alishakuongelesha kitambo, lakini shida yako ni kwamba haujakuwa na uwezo wa kusikia.
Na wale waliokufundisha wakufundisha kuisikia sauti ya Roho Mtakatifu, ndio maana shida zako zimebakia pale pale. Hii sehemu ya kwanza nilikuwa nafafanua tu na weka utangulizi. Kwenye sehemu ya pili nataka tupatane ili nikufundishe njia tofauti ambazo Roho Mtakatifu anazungumza. Barikiwa sana, tuungane sehemu ya pili.